Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Karibuni tena wapendwa watazamaji katika chaneli yetu pendwa ya Kanisa ya Saa 11. Tunapokwenda kuangalia na kujifunza mambo mengi kwa habari ya masomo ya kutuamsha ili kwamba tuamke na kujua kwamba kanisa la SDA limefika wapi. Kanisa ambalo lilipendelewa sana na Mungu limefika wapi kwa habari ya uasi wake, na ili watu wa Mungu watoe katika kanisa hilo na katika makanisa mengine yaliyoasi waweze kuchukua ukweli na kufuata ukweli pamoja na masalio. Bwana atutie nguvu, Bwana atuwezeshe. Tunapokwenda kujifunza, tupige magoti tuombe kwa ajili ya kwenda kujifunza somo letu. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Tunakualika katika kipindi hiki, ututakase na kutubadilisha tabia na mienendo yetu tunapokwenda kusikia somo hili likawe baraka katika maisha yetu. Bariki mtazamaji na msikilizaji, bariki mnenaji pia, ni katika jina lako Yesu, amina. Karibuni, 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 karibuni wote, karibuni wote, tuendelee kujifunza. Leo tutakuwa na somo letu zuri linalosema hivi: kwa nini kanisa la SDA ni Babeli? Kwa nini kanisa la SDA ni Babeli? Kwa nini kanisa la SDA ni Babeli? Hilo ndio litakuwa somo letu pendwa katika kipindi hiki. Nitakupa sababu kwa nini kanisa la Waadventista wa Sabato limekuwa Babeli ama ni Babeli. Nitakupa sababu. Bwana akubariki sana. Fungu letu la maandiko tunatoka katika kitabu cha Waraka, no, kitabu cha Yohana, Ufunuo wa Yohana 18, tanzia fungu la kwanza mpaka fungu la 5. Anasema hivi: baada ya hayo naliona malaika mwingine akishuka kutoka mbinguni mwenye mamlaka kuu, na nchi ikaangazwa kwa utukufu wake. Akalia kwa sauti kuu akisema, umeanguka, umeanguka Babeli ule mkuu, umekuwa maskani ya mashetani na ngome ya kila roho mchafu na ngome ya kila ndege mchafu mwenye kuchukiza. Kwa maana mataifa yote wamekunywa mvinyo ya ghadhabu ya uasherati wake, na wafalme wa nchi wamezini naye, na wafanyabiashara wa nchi wamepata mali kwa nguvu za kiburi chake. Kisha nikasikia sauti nyingine kutoka mbinguni ikisema, tokeni kwake enyi watu wangu, msishiriki dhambi zake, wala msipokee mapigo yake.
Kwa maana dhambi zake zimefika hata mbinguni, na Mungu amekumbuka maovu yake. Babeli ni nini? Katika maandiko, kwa wasomaji wa Biblia, Babeli imefananishwa na machafuko, ni sehemu iliyochafuka, eh? Sehemu iliyochafuka. Sasa wengi ambao hawajaelewa mambo haya watakuwa wakijiuliza, sasa hawa watu wanapotuambia kanisa la SDA ni Babeli, sasa Babeli ni nini? Babeli ni machafuko, na machafuko hayo yanasababishwa na pale kanisa linapokosa uaminifu, pale kanisa linapokosa uaminifu na kuzini, yani kupokea mafundisho kutoka kwa mtu mwingine ambaye ni tofauti na Mungu wa mbinguni, maana yake kanisa linakuwa limezini. Sasa kanisa la SDA ni miongoni mwa makanisa ambayo yalikuwa yamepewa nuru kubwa na Mungu, yalikuwa yamebarikiwa mpaka mbinguni. Sasa baada tu ya kuchukua mafundisho kutoka kwa shetani, mafundisho ya uongo, mafundisho ya kuzimu, mafundisho ya kishetani, kanisa likawa limezini na moja kwa moja limekosa uaminifu. Sasa linakuwa Babeli. Ili kanisa liitwe Babeli lazima kuna vigezo, kuna sababu maalum kwamba hili kanisa kwa sababu hii na hii na hii na hii basi limekuwa Babeli. Sababu hizo tutaziona na tunakwenda kuziona. Sasa sababu ya kwanza inayofanya kanisa liwe Babeli ni kanisa kujiunga na ulimwengu. Mimi nitaanza na sababu hiyo. Kanisa linapojiunga na ulimwengu, likajifungamanisha na dunia, linakuwa Babeli. Linakuwa Babeli. Katika kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana 2 fungu la 15, Biblia Takatifu inasema, kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana 2 fungu la 15 anasema hivi 2:15, msipende dunia wala mambo yaliyomo katika dunia. Mtu akiipenda dunia, kumpenda Baba hakumo ndani yake. Maana kila kilichomo duniani, yaani tamaa ya mwili na tamaa ya macho na kiburi cha uzima, havitokani na Baba, bali vyatokana na dunia. Na dunia inapita pamoja na tamaa zake, bali yeye afanyaye mapenzi ya Mungu anadumu hata milele. Biblia inasema kwamba tusipende dunia wala mambo yaliyomo katika dunia, maana mtu anayependa dunia, kumpenda Mungu hakumo ndani yake. Lakini pia tukisoma kitabu cha Warumi 12 fungu la pili, Biblia Takatifu inasema, Warumi 12 fungu la pili, Biblia Takatifu inasema hivi: wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe, mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua kahakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu. Nitarudia, anasema hivi: wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, na ya kumpendeza, ya kumpendeza na ukamilifu. Wanaofuatisha namna ya dunia moja kwa moja wanaingia katika yani wanatofautiana moja kwa moja na Mungu, maana Mungu na dunia hawapatani. Mambo ya ulimwengu huu, yani tamaa ya mwili, hayo yote yanatokana na dunia. Kwa hivyo kanisa linapokosa uaminifu na kufanana na ulimwengu, sasa linakuwa Babeli. Twende tukaangalie mjumbe wa Mungu anasemaje juu ya swala hilo la namna ya kujiunga na ulimwengu. Kanisa linapojiunga na ulimwengu. Katika mwaka 1891 mjumbe wa Mungu alionya kanisa la SDA kwamba wasiendelee kufanya mambo ambayo yanawapeleka moja kwa moja kujiungamanisha na ulimwengu. Walitakiwa wajitenge, yani waishi ulimwenguni kama watu ambao si wa ulimwengu. Ndio maana Yesu katika kitabu cha Yohana 17 akasema hivi, mimi siombi watoe katika ulimwengu huu, bali walinde na yule muovu.
Testimonies to Ministers ukurasa wa 265, mjumbe wa Mungu alitoa maelekezo kwa Waadventista, yani uongozi wa kanisa la SDA mnamo mwaka 1991. Naomba niyasome. Ulimwengu usiingizwe kanisani na kuolewa na kanisa. Ulimwengu unaolewaje na kanisa? Ukisoma Testimonies to Ministers ukurasa wa 271, ulimwengu unaolewaje na kanisa? Ulimwengu unaolewaje na kanisa? Katika Testimony to Ministers ukurasa wa 270, mjumbe wa Mungu anasema hivi, ulimwengu ni adui mkuu wa dini. Yaani, kwa nini nabii anaonya kwamba ulimwengu kanisa lisiolewe na ulimwengu? Ana maana kwamba ulimwengu ni adui mkuu wa nini? Wa dini. Majeshi ya kishetani daima yako kazini kupitia ulimwengu, na wale wanaodai kuwa Wakristo na bado wanajihusisha pamoja na ulimwengu katika urafiki wa karibu ni kitu kimoja kabisa katika roho, malengo na kanuni za utendakazi, kiasi kwamba hawawezi kupambanua baina ya yeye anayemtumikia Mungu na yeye anayetumikia ulimwengu. Kwa hivyo nabii akalionya kanisa kwamba ulimwengu usiingizwe kanisani na kuolewa na kanisa. Ulimwengu usiingizwe kanisani na kuolewa na kanisa na kufanya mapatano ya umoja. Yanafanyaje mapatano ya umoja? Ukisoma kitabu kinachoitwa Testimonies to Ministers ukurasa wa 277, mjumbe wa Mungu anasema hivi, hebu tusifanye mishikamano isiyo mitakatifu. Yani kanisa linafanya mapatano inafanya mapatano ya umoja. Mjumbe wa Mungu anatoa maelekezo kwamba hebu tusifanye mishikamano isiyo mitakatifu ya muungano pamoja na marafiki wa ulimwengu, kwani Mungu ametamka laana yake juu ya miungano yote kama hiyo. Bwana ametamka laana. Mjumbe wa Mungu anaendelea kusema hivi, kwa jinsi hii, yani kwa jinsi kanisa litakavyolewa na kanisa, kanisa litanajisiwa kweli kweli. Kwa hivyo kanisa linapoolewa na dunia, matokeo yake kanisa linanajisiwa kweli kweli. Linanajisiwaje kweli kweli? Ukisoma kitabu cha Review and Herald kitabu cha 4 ukurasa wa 137, mjumbe wa Mungu anasema hivi, haiwezekani kwako kuungana na wale waliopotoka na bado ukabaki ni msafi. Kwa hiyo matokeo ya kanisa kuungana na ulimwengu litanajisiwa kweli kweli, na litakapo najisiwa kweli kweli, mjumbe wa Mungu anasema haiwezekani kwako kuungana na wale waliopotoka na bado ukabaki ni msafi. Tena pana shirika gani kati ya nuru na giza? Na pana uhusiano gani kati ya nuru na giza? Tena pana ulinganifu gani kati ya Kristo na ufisadi ama Beliari? Wakorinto wa pili 6 fungu la 14 hadi la 15 imenukuliwa. Mungu na Kristo na jeshi la mbinguni wanahitaji binadamu ufahamu kuwa iwapo atajiunga na waovu, naye atakuwa muovu. Kwa hiyo wewe unapojiunga na muovu, nawe unakuwa muovu. Na ndiyo maana mjumbe wa Mungu ameonya akasema hivi, ulimwengu utakapoolewa na kanisa, kanisa litakapojiungamanisha na ulimwengu, basi litanajisiwa. Na itakaponajisiwa, haiwezekani sasa kuendelea kuwa na uaminifu. Sisi tunaelewana? Haya, tuendelee. Mjumbe wa Mungu anaendelea kusema hivi. Mjumbe wa Mungu anaendelea kusema hivi. Katika kitabu hicho hicho anasema, na kama ilivyoelezwa katika Ufunuo, kama ndio ile Ufunuo ambayo nimeisoma, ile Ufunuo 18, Kuwa ngome ya kila ndege mchafu mwenye kuchukiza. Kwa hiyo matokeo, impact, matokeo ya kanisa kujiungamanisha na ulimwengu, basi kanisa linakuwa ngome ya kila ndege mchafu mwenye kuchukiza. Kwa hivyo nikisema kanisa la SDA ni Babeli sitakosea, maana lilionywa. Sasa tunaenda kuangalia limejiungamanishaje na ulimwengu, na hapo ndipo nikisema kanisa la SDA ni Babeli sitakuwa nimefanya kosa, kwa sababu vigezo vya kanisa kuitwa Babeli, ili kanisa liitwe Babeli kuna sababu zake, na miongoni mwa sababu ambazo zinafanya kanisa kuwa Babeli ni pale tu kanisa linapojiungamanisha na ulimwengu, linapofungamana na ulimwengu, linapoungana na ulimwengu, linaposhikamana na ulimwengu, linapo kanisa, yani ulimwengu unapoingizwa kanisani, basi kanisa likiitwa Babeli sio kosa, maana linakuwa tayari vigezo vimeshafanya nini? Vimeshatimia. Na ndio maana yule bwana Stanton ambaye alisimama miaka ile na kipindi kile yeye akiwa hai akasema kanisa ni Babeli, nabii alimkemea. Kwa nini alimkemea? Kanisa lilikuwa bado alijawa Babeli yani katika ukamilifu wake. Kulikuwa na vitu ambavyo vilikuwepo ambavyo vilikuwa bado vinaonyesha kwamba kanisa halijawa Babeli, lakini kanisa limekuja kuwa Babeli rasmi pale tu lilipotimiza vigezo ama masharti ya kuitwa Babeli. Linatimizaje hayo? Maanake kuna sababu. Sababu zake ni zipi? Ndio hizi hapa. Ulimwengu unapoingizwa kanisani. Lakini pia tunaendelea hapo katika kitabu cha hicho hicho cha Testimony to Ministers ukurasa wa 265, mjumbe wa Mungu pia alikuwa na la kusema. Mvinyo ya Babeli ni kuinua sabato ya uongo na bandia juu ya sabato ambayo Yehova Bwana aliibariki na kuitakasa kwa matumizi ya mwanadamu. Anaendelea kusema, na pia roho kutokufa, mafundisho haya ya uzushi na kukataa ukweli hugeuza kanisa kuwa Babeli. Ufunuo 18 fungu la 2. Anasema, hebu tufahamu kile ambacho tayari tumemaliza tu kukisoma. Nafikiri tumekitafakari vizuri. Kama kanisa la SDA likiungana pamoja na ulimwengu, basi kanisa lingekuwa ngome ya kila ndege mchafu mwenye kuchukiza. Na haya sio maneno yangu, ni maneno ya mjumbe wa Mungu Mama White. Huu ndio ufafanuzi wa Babeli. Mungu anaeleza, umeanguka, umeanguka Babeli ule mkuu, umekuwa maskani ya mashetani na ngome ya kila roho mchafu na ngome ya kila ndege mchafu mwenye kuchukiza. Ufunuo 18 fungu lile la 2. Je, hii inaweza kuwa kweli? Je, kanisa la SDA lingekuwa kweli Babeli? Na nafikiri hata mtazamaji, nafikiri maswali haya unajiuliza. Lakini ukweli ni kwamba hata sasa kanisa la SDA limekuwa Babeli kwa sababu limeshatimiza hayo mambo yote ambayo maandiko yamesema, sababu zote za kanisa kuwa Babeli ama kuitwa Babeli yani maana yake mpaka sasa kanisa likiitwa Babeli sio kosa, maana tunaona, watu wanaona ulimwengu namna ulivyoingizwa kanisani. Tulionywa huko nyuma mnamo mwaka wa 1886 kwamba kulikuwa na uwezekano wa hili kutokea. Angalia ukisoma ukurasa pia wa 34 utaliona hilo. Lakini dada White ana kauli juu ya kutoliita kanisa la SDA Babeli. Kuna kauli ambayo kama nilivyokuambia hapo nyuma kwamba Ellen White alimuonya ndugu Stanton kwamba asiliite kanisa Babeli. Kwa wakati ule lilikuwa bado alijawa Babeli kikamilifu. Kwa hivyo kanisa hii hiyo Babeli kikamilifu lazima litimize zile sababu. Je, kuna kujikanganya katika maandiko yake? Hapana.
Tunatakiwa kufahamu maelezo yake ya kile kinachojumuisha kanisa la SDA kutokuwa Babeli. Katika sura yenye kichwa Kanisa la Masalio sio Babeli, Dada White anaandika. Na leo tutakuelezea kwa nini Ellen White anapozungumzia kauli hizi, kuna wakati anazungumza kwamba kanisa litakapoungana na ulimwengu na kuacha ule ukweli litakuwa ngome ya kila ndege mchafu. Lakini pia kuna wakati anasema kwamba kanisa lisite Babeli. Mtu asitoke na ujumbe akasema kanisa ni Babeli. Sasa tutakuwa tunachanganua hizo kauli ili kwamba mtu atoke ameelewa kwamba tunapozungumza kwamba kanisa ni Babeli tunazungumza wakati gani, mahali gani? Kwa tunataka tuzingatie wakati na muda. Hebu twende taratibu. Katika sura yenye kichwa Kanisa la Masalio sio Babeli, Dada White anaandika, hebu wote wawe waaminifu, wawe waangalifu kutotoa kilio dhidi ya watu tu wanaotimiza maelezo yaliyotolewa kwa watu wa masalio. Watu tu wanaotimiza maelezo yaliyotolewa kwa watu wa masalio. Watu wawe waangalifu kutotoa kilio dhidi ya watu tu wanaotimiza maelezo yaliyotolewa kwa watu wa masalio, wanaotunza amri za Mungu na wana imani ya Yesu, wanaoinua kiwango cha haki katika siku hizi za mwisho. Ana maana gani anaposema maneno haya? Wale wanaotimiza maagizo ya Mungu, amri 10, lakini pia wale wanaotimiza maelezo yaliyotolewa kwa watu wa masalio, wanaoyatimiza hawawezi kwa wakaitwa Babeli. Sasa je, kama japo wanajidai kwamba wanajina kwamba SDA, lakini hawatimizi yale maelezo ambayo Mungu ameyatoa kwa SDA, kwa Seventh Day Adventist Church, waitweje kama sio Babeli? Hebu tuzingatie kauli hii kwamba wale wanaotimiza maelezo yaliyotolewa kwa watu wa masalio hawataweza na hawawezi wakaitwa Babeli. Na ndipo kumbe tuje tugundue kwamba kuna katika hawa Seventh Day Adventist Church kuna makundi mawili. Mungu katika Testimonies to Ministers ukurasa wa 58 na 61, mjumbe wa Mungu anasema haya: Mungu ana kanisa duniani ambalo ni watu wake waliochaguliwa wanaoitunza amri zake. Kwa hiyo kanisa ambalo Mungu analitambua duniani ni wale waliochaguliwa, moja, wanaotunza amri zake, mbili. Anasema hatutakiwi kufikiri kwamba wale waliochaguliwa na Mungu ambao wanajaribu kutembea katika nuru hufanyiza Babeli. Kwa hivyo mjumbe wa Mungu alitoa maelekezo kwamba wale wanaotunza amri zake, wanaotunza amri za Mungu hawataweza kuitwa Babeli. Sasa kama tukipima kwa hata Biblia na roho ya unabii, tukaangalia kanisa la Waadventista, yani wanaojiita Waadventista lakini sio, tunapoangalia nyendo zao kwa habari ya uongozi, kwa habari ya mafundisho, yani kuna mabadiliko ya kutisha. Kama ambavyo tunatoa masomo mbalimbali katika chaneli hii, utagundua kabisa hawa wa SDA wa leo hawana sifa hizi. Kwanza, amri za Mungu hawazitunzi kama inavyotakiwa. Pili, wanaitwa, yani wanajiita Waadventista, wanajiita kanisa la Mungu, lakini sio, ni sinagogi la shetani. Kwa hivyo unapaswa kutambua kwamba ili kwamba tujue hizi kauli anazosema Ellen White anamaanisha zitumike wapi na mahali gani. Anapozungumzia wanaotunza amri za Mungu, mimi kama anatunza amri za Mungu na imani ya Yesu na napeperusha ujumbe wenyewe kwa wakati huu, kwa nini niitwe Babeli? Haiwezekani mimi niitwe Babeli alafu nazungumza ule ujumbe wenyewe, ujumbe wa wakati, na natembea kwenye misingi ile ya usabato wa asilia. Sasa mtu anayetunza amri zake alafu anatembea katika nuru hawezi kufanyiza Babeli. Lakini yule ambaye anajiita ni Mwadventista hatembei katika amri 10 za Mungu na hazitunzi kweli kweli, kama ni sabato ameichukulia bila uzito, alafu hatembei katika nuru ambazo mbingu ilimpatia, alafu hatimizi maelezo yaliyotolewa na kwa watu wa masalio, basi tukimuita Babeli hatujafanya kosa. Hatujafanya kosa. Kumbuka kuna makundi mawili tu tofauti ya Wasabato. Hilo nitakiwa ulijue Na kama nilivyokuambia hapo mwanzo, wale wanaotunza amri za Mungu na wana imani ya Yesu, lakini pia wale wanaodai kuwa, lakini sio. Ukisoma kitabu cha ukurasa wa 15 na hadi 18 utapata jambo hilo. Pata jambo hilo. Ninaomba nikusomee pia hii quotation katika kitabu cha Testimonies for the Church, kitabu cha pili ukurasa wa 240 hadi 46, ndipo utaamini kwamba kumbuka kuna makundi mawili tofauti ya Wasabato, wale wanaotunza amri za Mungu na wana imani ya Yesu, na wale wanaodai kuwa lakini sio. Kutoka katika kauli za Dada White tunaweza kuona ni kundi lipi halitafanyiza Babeli na kundi lipi litafanyiza katika makundi yote hayo mawili. Naomba kwanza tusome kile ambacho kimeandikwa katika hiyo Shuhuda ya Pili ukurasa wa 440 hadi 446, ndipo tutagundua kwamba kuna makundi mawili ya Waadventista wa Sabato. Hebu tusome. Wale wanaodai kuwa watu wa Mungu ni wabinafsi. Yaani hapa kuna makundi mawili ya watu wa Mungu. Katika watu wa Mungu huwa kuna waaminifu. Waaminifu huwa hawakosi. Yaani kwenye kundi wanaojiita watu wa Mungu, waaminifu huwa hawakosi. Lakini pia wapagani wanaojiita ni watu wa Mungu lakini pia Mungu ni wapagani huwa hawakosi. Kwa hiyo kuna makundi mawili. Wale wanaodai kuwa watu wa Mungu ni wabinafsi na wanajijali wenyewe. Hii ni tabia za SDA. Wanapenda mambo ya ulimwengu huu na wanaushirika pamoja na kazi za giza. Wanafuraha katika mambo yasiyo ya haki. Hawana upendo kwa Mungu wala upendo kwa jirani zao. Ni waabudu sanamu na ni wabaya zaidi mbele za Mungu kuliko hata makafiri. Yaani bora hata na makafiri. Waabudu sanamu za kusubu ambao hawana maarifa ya njia njema zaidi. Kama Israeli ya zamani, kanisa limeacha kumheshimu Mungu wake. Kama Israeli ya zamani. Haya sio maneno yangu. Kama Israeli ya zamani, kanisa limeacha kumheshimu Mungu wake kwa kujitenga kutoka nuruni. Yaani kama Israeli, kanisa limeacha. Kwa hivyo ukijifunza haya, ukitafakari huu ujumbe, utagundua hapa kuna makundi mawili bila shaka. Kama Israeli ya zamani, kanisa limeacha kumheshimu Mungu wake kwa kujitenga kutoka nuruni, kukataa majukumu yake na kukana fursa yake iliyoinuliwa juu ya kuwa wapekee na watakatifu katika tabia. Washiriki wake wameasi agano na kuishi kwa ajili ya Mungu na yeye tu. Wameungana pamoja na wale wenye ubinafsi na kupenda ulimwengu. Majivuno anasema majivuno, kupenda raha na dhambi vimekumbatiwa. Hawa ni wale wanaojiita Waadventista lakini sio. Kwa hivyo hawa wanaojiita Waadventista lakini sio, maandiko yananiambia ama yametuambia kwamba wameungana pamoja na wale wenye ubinafsi na kupenda ulimwengu, majivuno, kupenda raha na dhambi vimekumbatiwa, na Kristo ameondoka. Kristo amefanya nini? Kristo ameondoka. Sasa kama Kristo ameondoka, kanisa limebaki na nani? Tuulizane maswali. Kama Kristo ameondoka, kanisa limebaki na nani? Kama sio shetani. Kristo ameondoka, Roho wake amezimishwa katika kanisa. Shetani anafanya kazi bega kwa bega pamoja na wale wanaodai Kumbe katika kanisa kuna wale wanaojiita ni Wakristo, lakini kuna wale wanaodai kwamba ni Wakristo lakini sio. Kwa hivyo katika kanisa la Waadventista wa Sabato tunapozungumza, nabii anapozungumza kanisa usiliite Babeli, anazungumza kwa wale wanaoshika, yani ambao ni Wasabato kweli kweli. Hawa sio wale wanaodai, yani hawa ni Wasabato kweli kweli. Hao wanaendelea kushikilia misingi ya usabato. Hawa watu hawawezi na wala huna nani hii nizungumzeje? Yani hauna mamlaka ya kuwaita Babeli kwa sababu wanashikilia misingi. Hawa sio kwamba wanajidai, wanashikilia misingi ile ya usabato asilia. Ndio maana nimekuambia kuna wasabato makundi mawili. Sasa ili kundi lingine ni kundi ambalo wanajiita. Nabii amezungumza swala hilo. Anasema hivi, Kristo ameondoka, Roho wake amezimishwa katika kanisa. Shetani anafanya kazi bega kwa bega pamoja na wale wanaodai. Kwa hivyo kuna wale Waadventista wanaodai kuwa Wakristo na bado ni maskini kiroho kuweza kuona kwamba hawamtambui yeye. Wengi sana wanaodai kuwa watumishi wa Kristo sio wale kabisa. Yaani wanadai. Kwa hivyo hawa wanaodai ndio tunaweza tukawaita Babeli kwa sababu wanadai na wamejiunga na ulimwengu na ni kundi kubwa. Kwa hiyo mjumbe wa Mungu anasema wengi sana wanaodai kuwa watumishi wa Kristo sio wake kabisa. Wanadanganya roho zao kwa uharibifu wao wenyewe. Wengi wakati wakidai kuwa watumishi wa Kristo wanamtii Bwana mwingine. Wanadai kuwa watumishi wa Kristo wanamtii Bwana mwingine. Sasa kama wanamtii Bwana mwingine, tukiwaita Babeli tunafanya kosa eh? Kwa hiyo unaposoma ile quotation inayosema kwamba usiite kanisa Babeli, unatakiwa uangalie ni kanisa lipi. Maana katika kanisa la SDA kuna makundi mawili, kuna wale wanaodai lakini sio, lakini kuna wale ambao bado japokuwa kuna uasi mwingi wanaendelea kushikilia mafundisho ya kweli na wamejitenga kutoka kwa wao ambao wanadai. Na ili uwe msabato wa kweli lazima ujitenge ama utoke kwa wale wanaodai, yani nomino wa kwa jina, wanadai kwamba ni wasabato, wana jina la kuitwa Waadventista lakini sio. Ndio ambao wanazungumzia hapa kwenye hii Shuhuda ya tano ukurasa no, Shuhuda ya pili ukurasa wa 440 hadi 446. Naomba niendelee. Anasema hivi, wengi sana wanaodai kuwa watumishi wa Kristo sio wake kabisa, wanadanganya roho zao kwa uharibifu wao wenyewe. Wengi wakati wakidai kuwa watumishi wa Kristo wanamtii Bwana mwingine, wakimfanya kila siku kinyume na Bwana wanayedai kumtumikia. Lakini Mungu haheshimiwi na kazi yake inatukanwa na watu wake kuwa katika utumwa wa kwa ulimwengu, wako katika urafiki pamoja na ulimwengu, maadui wa Mungu. Tumaini lao pekee la wokovu ni kujitenga kutoka ulimwenguni na kwa bidii kulinda daima daima tabia yao ya kujitenga, utakatifu na utofauti. Oh, ni kwa nini watu wa Mungu wasitembee sawasawa na masharti yaliyowekwa wazi katika neno lake? Ni ukosefu wa hali ya kiroho, utakatifu ambao huongoza katika matendo yasiyo ya haki, tamaa, chuki, wivu, husuda na kila dhambi, na kila dhambi ya kuchukiza, ya machukizo. Nimeeleza kabla mbele yao kwamba kutoka katika kile ambacho nimeonyeshwa ni idadi ndogo tu ya wale wanaodai kuamini ukweli wa sasa watakaookolewa. Kwa hivyo hii idadi ndogo ni ya wale waaminifu ambao wametoka kwa wale waliokuwa wanadai kuitwa Waadventista lakini sio, wana jina lakini sio, wana jina la kuiwa kwamba ni waaminifu lakini wamekufa. Kwa hiyo ndio maana anasema kwamba ni idadi ndogo sana, ni idadi ndogo sana, ni idadi ndogo tu ya wale wanaodai kuwa waaminifu ama kuwa wakweli, Wanadai kuamini ukweli wa sasa watakaookolewa hatimaye. Sio kwamba wasingeweza kuokolewa, lakini kwa sababu hawakutaka kuokolewa katika njia ambayo Mungu mwenyewe ameipanga. Nafikiri unaweza kunielewa kidogo. Njia iliyowekwa na Bwana wetu mtukufu ni nyembamba sana na lango limesonga sana kuwaingiza wao wakati wanapong'ang'ania ulimwengu au wakati wanakumbatia ubinafsi na au dhambi za aina yoyote ile. Waadventista wa Sabato wanaodai. Kwa hivyo unatakiwa ujue kwamba kuna wale Waadventista ambao wao ni wa kweli, wanashikilia misingi, lakini kuna wale wanaodai kuwa wanatazamia na kupenda kuonekana kwa Kristo, hawataki kufuata njia ya ulimwengu. Hivi ni vigezo kwa kuwatunza amri. Waadventista wanaotunza amri wanakalia nafsi ya pekee iliyoinuliwa juu sana. Yohana aliwaona katika njozi takatifu na hivyo kuwafafanua kama ifuatavyo: hapa ndipo penye subira ya watakatifu hao wazishikao amri za Mungu na imani ya Yesu. Kwa hivyo hawa Waadventista wanaotunza amri, hawa ndio wale waaminifu na wamekubali kutoka, wanaitwa masario. Wanaitwa masario. Kwa hiyo unatakiwa kujua kwamba kuna Waadventista makundi mawili, wanaotunza amri ambao wanatunza amri na kutembea katika ukweli, lakini wale ambao wanadai kuwa lakini sio, lakini sio. Lakini pia ukisoma katika kitabu cha ukisoma pia katika kitabu cha hapa ndipo nazungumzia Waadventista wanaotunza amri, Waadventista ambao ni waaminifu. Katika ile makundi mawili ya Waadventista. Anasema hivi katika kitabu, anasema hivi: tumekwisha kuona matabaka mawili tofauti ya Wasabato walioko kanisani, wale ambao ni watunza amri na wale wanaodai kuwa. Lakini ni lipi kati ya haya matabaka mawili ya Wasabato linajifikiria kuwa kanisa la kweli? Hebu tuchunguze kila tabaka. Naomba tuangalie tabaka hili la Waadventista wanaotunza amri ambao wamebaki wakitetea ule ukweli. Waadventista wanaotunza amri. Katika Acts of the Apostles ukurasa wa 11, mjumbe wa Mungu anasema hivi: tangu mwanzo roho za watiifu zimefanyiza kanisa duniani. Hiyo ni Acts of Apostles ukurasa wa 11. Lakini pia SDA Bible Commentary ya 7 ukurasa wa 931, mjumbe wa Mungu anasema kanisa duniani lililojengwa na wale walio waaminifu na watiifu kwa Mungu ndiyo maskani ya kweli ambapo mkombozi ni mchungaji Mungu na sio mwanadamu aliyejitenga. Hii anasema alijenga hii maskani juu kwenye jukwaa lililoinuka. Hiyo utaipata katika SDA Bible Commentary ya 7 ukurasa wa 931. Lakini pia Testimony to Ministers ukurasa wa 16, mjumbe wa Mungu anasema hivi: fikiria ndugu zangu na dada kwamba Bwana ana watu waliochaguliwa, kanisa lake kuwa lake mwenyewe, ngome yake kabisa, ambao anaitegemeza katika ulimwengu uliojaa dhambi, ulioasi, na anakusudia kuwa isiwepo mamlaka inayotakiwa kujulikana ndani yake. Hakuna sheria zilizotakiwa kujulikana ndani yake, lakini sheria zake mwenyewe. Kwa hiyo kama nilivyokuambia, kanisa la kweli la Mungu, katika kanisa la SDA kuna makundi mawili. Sasa hili kundi lingine lenyewe ni Waadventista wa Sabato wanaodai kuwa lakini sio. Nafikiri tumewaona huko. Sikiliza kwa makini hapo. Nakusomea kidogo hapo. Katika kitabu cha Christ Object Lessons ukurasa wa 279. Kwa kuchukua juu yao agano zito la kanisa, wameahidi wenyewe kupokea na kutii neno la Mungu, kujitoa wenyewe kwa huduma ya Mungu, lakini hawafanyi hivi. Katika matapo yao wanadai kuwa wana wa Mungu, wanadai, lakini katika maisha na tabia wanamkana. Wanamkana. Uhusiano hawa anasema uhusiano hawasalimu amri matakwa yao kwa Mungu. Wao ni uongo ulio hai. Kwa hivyo hawa waongo, hawa wanaodai ndio tunawapaswa kuwaita Babeli.
Usichanganye hapo. Yohana katika Desire of Ages ukurasa wa 107, Yohana Mbatizaji alitangaza kwa Wayahudi kwamba kusimama kwao mbele za Mungu kungeamliwa kwa tabia yao na maisha. Matapo tu yalikuwa ni bure, yaani kujigamba, kujiona, kujisema kwamba sisi ni Wasabato ni bure. Kama maisha yao na tabia vilikuwa haviendani na sheria ya Mungu, hawakuwa watu wake. Yaani kama hawaendani na kile ambacho Mungu anataka wakifanye, hapo bado sio watu wake. Matapo tu ni bure. Majina yameorodheshwa kwenye vitabu vya kanisa hapa duniani, lakini sio katika kitabu cha nini? Cha uzima. Lakini pia Testimonies for the Church ya 4 ukurasa wa 10 anasema hivi, kudai kumfuata Kristo hakutoshi kumwezesha mtu kusimama kwenye mtihani wa siku ya hukumu. Lakini pia Review and Herald ya pili ukurasa wa 197 anasema hivi, kuna watu wengi wanaodai kufuata jina la Kristo ambao mioyo yao haijihusishi katika huduma yake. Wamejipanga tu katika kudai kuwa wataua, na kwa tendo hili hasa wamefanya hukumu yao kuwa kubwa zaidi, na wamekuwa wadanganyaji wakuu zaidi na mawakala wenye mafanikio zaidi wa shetani katika kuharibu roho. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Nafikiri kwa leo tunaweza tukaishia hapa namna ya kuelezea habari ya haya makundi mawili, lakini nataka nimekuelewesha mambo haya ili kwamba naposema kanisa ni Babeli utofautishe ni kanisa lipi Babeli. Maana nimekwambia katika kanisa la SDA kuna makundi mawili. Kuna wale wanaodai kuwa lakini sio, lakini kuna wale ambao ni ndio wenyewe wanaotunza amri za Mungu na kuendelea kutetea ile imani ya kwanza, usabato ule asilia, ule usabato wa zamani uliokuwa unatembea katika Biblia na roho ya unabii. Katika haya tumeona kwamba kanisa ambalo linatakiwa liitwe Babeli ni hii ambalo wanadai kuwa limeshajiundia mfumo mwingine mpya. Kwa hao wanaweza wakaitwa Babeli. Tutaendelea kuangalia huko mbele, maana somo hili linaendelea, tutaendelea kuangalia zaidi na zaidi. Mungu akubariki sana mpendwa mtazamaji na msikilizaji, usikose kesho ili kwamba tuweze kuangalia zaidi masomo haya na kufuatilia ili kwamba watu tuweze kuokolewa na kujitenga na kanisa hilo ambalo limekuwa Babeli na ndio lina watu wengi, lakini waaminifu wamo humo. Tumeambiwa kwamba Roho wa Mungu alizimishwa kabisa. Sasa kama alizimishwa, Kristo aliondoka. Sasa kama Kristo aliondoka, kanisa limebaki na nani kama sio shetani? Kama limebaki na shetani, maana yake ni wajibu wao kutoka na kwenda kufuata watu wanaitwa masalio ambao wanautetea ukweli kwa furaha. Bwana akubariki sana na akutie nguvu na atutie nguvu sote katika jina la Yesu. Amina. Usiache kushare, kusubscribe, lakini pia kulike ujumbe huu kwa ili uweze kuendelea kuwa mwanafamilia mpendwa katika chaneli yetu ya Kanisa la Saa 11. Piga magoti tuombe. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Katika jina la Yesu mpendwa, tumepiga magoti mbele zako tukijua kwamba sisi ni wadhaifu na wenye dhambi na wenye mapungufu, lakini hatuhitaji kuendelea kuitolea udhuru dhambi. Tunahitaji kuishinda dhambi, maana ulisema kwamba tutakuwa watakatifu kama ulivyo mtakatifu. Tusaidie tuweze kushinda, maana kwa nguvu zetu hatuwezi, tunaweza katika wewe ututiaye nguvu. Utusaidie. Zoezi la utakaso ni endelevu, endelea kututakasa. Bariki mtazamaji aliyesikia na kufuatilia somo hili, nami naendelea kutoa masomo haya nifanye kuwa chombo, lakini pia nisije nikahubiria wengine tu nikaja kukataliwa siku ya mwisho. Tusaidie wote, ni katika jina lako Yesu. Amina. Barikiwe sana.
Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu.
Pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Kipi ulichokimbia Roma? Kipi unachofundisha leo ndugu? Mafundisho ina bima na msalaba, kanuni eiwa ina lesoni. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Nini maana ya matengenezo? Ni kuinua nuru iliyokanyagwa na kutoa maonyo juu ya makanisa yaliyoacha ukweli na kuungana na ulimwengu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.